Mashariki mwa Kongo DRC, mkoa wa Kivu ya Kusini. Kipindi chako ukipendacho ni Sauti ya Msanii. Kama unavyojua, siko mimi mwenyewe, niko naye mwanadada mrembo shupavu sana, Queen of VMC. Ebani, leo tutakuwa naye kwenye makala yetu ya Sauti ya Msanii na utakwenda kujua vingi sana kutoka kwake. Haujambo na karibu tena. Karibu sana.
Asante.
Na ningekuuliza kwanza swali la kwanza, mapokezi ya Sauti Yangu TV kwako unayaonaje na maandalizi yake?
Yaani ni nzuri sana.
Ni vizuri sana. Na tulivyokupigia simu tukakwambia kuwa tunahitaji tufanye kipindi na wewe, ulijisikiaje?
Yaani nijisikia faraja sana.
Naam. Naona kabisa unapendeza.
Asante.
Na pengine ungekwenda kutambulisha jina lako mbele ya watazamaji wetu pia mashabiki zako.
Ndio, kwa majina mimi naitwa Bade, ila jina la uigizaji naitwa Angel.
Na tofauti na uigizaji ni kazi nyingine gani ambayo unaifanya tofauti na uigizaji?
Mimi nasoma.
Naam.
Nasoma kwenye university.
Unasoma university.
Yeah.
Asante sana kabisa. Wewe ni mwanafunzi ambaye unasoma university na baadhi ya wanafunzi wengi tunajua wa university ni watu ambao wanakuwa wanajihusisha sana na masuala ya elimu, kusoma sana. Na unasema kuwa wewe ni mwigizaji. Unawezaje kusoma university na uwe mwigizaji?
Ndio, naweza vyote.
Naam.
Sababu najituma.
Katika tamthilia yako ya uigizaji ni karata gani ambayo ukipewa na director wako unapenda sana na unafurahi sana?
Kikweli mimi napenda karata zote ambazo wananipa.
Karata zote ambazo wanakupa.
Ndio.
Yaani nikikupa mfano ucheze kama mama yangu utakuwa mama yangu?
Ndio.
Inawezekana kuwa hivyo?
Ndio.
Na pengine nikuulize unashiriki dini gani?
Mimi nashiriki Kadafi.
Na pengine tungetaka kujua ni huduma gani ambayo unaifanya kanisani?
Mimi ni mwimbaji.
Wewe ni mwimbaji. Unakuwa mwigizaji, mwimbaji.
Ndio.
Asante sana, nimependeza sana. Naam, tuzungumzie sanaa ya uigizaji wa hapa kwetu nyumbani, na wewe ni binti ambaye umekuwa, maana umekwenda kutuambia kuwa unasoma chuo kikuu. Naam, pengine kwa wale mabinti ambao wanakuwa hawataki kufanya kazi kama na hizi, wanawaita nyinyi ni malaya, wanawaita nyinyi mmeshindikana. Wale mabinti wa kiasi hicho, wewe kama wewe unaweza ukawashauri nini?
Mimi kitu ambacho naweza nikawashauri ni kuwaambia tu hii ni kazi nzuri, ni kazi kama zingine.
Naam.
Sababu mimi naipenda.
Naam.
Na kama kuko mwingine ambaye yuko tayari kuja kushiriki na sisi tunamwalika.
Naam, yani mnasema yoyote ambaye anahitaji kabisa kujiunga na nyinyi mko tayari.
Ndio.
Na pengine watazamaji na mashabiki zako wangetaka kujua umetokea katika kundi gani?
Mimi natoka kwenye kundi la VMC.
VMC. Na nikiona director gani hapo?
Vascat Damas.
Director Vascati. Asante sana. Tokea umeanza kazi yako ya kuigiza, umeshawahi kucheza filamu ngapi?
Mimi nimeshawahi kucheza tu filamu moja.
Filamu moja.
Sababu mara mingi najishirikisha sana na mambo ya masomo.
Na masuala ya elimu, ya masomo.
Yes.
Asante sana. Naam, pengine ungekwenda kutuambia sinema gani hiyo moja ambayo uliwahi kuicheza, ina title gani?
Nimecheza Power of Love.
Power of Love.
Yeah.
Eba ni Power of Love ni moja kati ya sinema haiza season ambayo imejichukulia nafasi kubwa sana, na tunajua mtu akisema power yani anasema nguvu, na akisema love yani kuna mapenzi. Wewe katika sinema hiyo ulichezea karata gani?
Mimi nilikuwa tu kama rafiki yake ya Justin.
Naam.
Yeah.
Okay, pengine katika masuala yako ya kuigiza nafikiri kuwa wewe una wazazi. Na hivi wazazi wako hawajawahi hata siku moja kabisa kukuzuia kufanya mambo kama na haya?
Hapana.
Naam.
Hawajawahi kunizuia hata siku moja.
Hivi umeshawahi kukaa chini na ukafikiria kwa nini wazazi wako hawakukatazi kabisa kufanya kazi kama na hizi?
Hapana, sijawaambia chochote.
Naam.
Ndiyo.
Wewe ni mtoto wa kike na ndoto zako kwenye maisha ya sanaa ya uigizaji unafikiri uje kuwa kama nani katika ndoto zako?
Yaani natamani niwe msanii mkubwa sana.
Naam.
Yeah.
Naam, tukitoka katika mashariki mwa Kongo DRC haiza Kongo nzima, tukijielekeza katika nchi zingine tofauti na Kongo, ni msanii yupi wa kike ambaye unapenda sana staili zake?
Yaani mimi hapa kwetu Kongo kwanza.
Na mnasema tofauti na Kongo.
Tofauti.
Yeah.
Naam.
Yaani mimi nampenda Vai.
Vai.
Yeah.
Ndio msanii ambaye unampenda sana.
Nampenda.
Eba ni Vai ni msanii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni msanii ambaye kwa sasa amejichukulia nafasi kubwa sana mtandaoni na pia amepata watu ambao wanapenda sana staili zake. Na Violet tumemjua katika kazi nyingi tu kama vile tamthilia ya Dunia, kama vile tamthilia sijui Mganga Kicheche. Nadhani ziko nyingi tu Kibenteni Violet alikuwa ndani, na hawa ni moja kati ya wasichana aiza waigizaji ambao wanapenda staili zake. Tuendelee basi na kuzungumzia sanaa ya hapa nyumbani. Ni msanii yupi wa hapa nyumbani wa kike ambaye wewe unamwogopa na unapenda kazi zake?
Yaani hapo kwanza mimi najipenda mwenyewe.
Naam.
Alafu kingine nawapenda wote.
Naam. Unawapenda wote?
Yeah.
Yaani hauna msanii ambaye wewe unamzidi?
Kuna wasanii ambao mimi nawazidi.
Yes.
Na kuna wengine wamenizidi pia.
Naam. Hivi unafikiria huyo Violet ambaye wewe unamtaka na unapenda sana staili zake, unafikiria alitumia nini ili yeye aje kuwa mtu mkubwa, aje kuwa maarufu sana?
Alianza tu kama mimi nilivyoanza.
Naam.
Na mpaka kisa alifika kuwa maarufu.
Na wewe ni mtu ambaye una marafiki, sivyo?
Ndio.
Na haujawahi kuona hata rafiki zako wamoja wakaona kazi zako wakasema, "Hey, wewe unajua kabisa, kwa nini usijihusishe na maswala ya kiganga nini, nenda kwa waganga ili upate." Haujawahi kuona marafiki kama nao?
Hapana.
Haujawahi kushauri hivyo?
Ndio.
Na endapo siku moja rafiki yako ambaye atajitokeza kukupa shauri la kwenda kwa waganga ili ujijengee jina lako, huyo rafiki utamchukuliaje?
Yule nitamchukulia kama adui yangu, sababu mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo.
Ah, asante sana. Naam. Hivi umeshawahi kupenda?
Ndio, nimeshawahi kupenda.
Ni neno gani ambalo huyo mpenzi wako ambaye unapendana naye kwa sasa lilikuconvince wewe mpaka ufikie kuwa kwenye mahusiano naye?
Aliniambia tu ananitaka.
Yaani unakwenda kusema kuwa alikuambia tu anakutaka na wewe hapo hapo hivyo, yaani ukumwambia hata jibu kesho nini, hapo hapo ukamwambia na wewe unamtaka?
Aliniambia ananitaka, nikamwambia arudi kesho.
Naam.
Alivyorudi nikamfikiria, nikaona ananifaa.
Ukampenda na wewe. Ukamfurahia.
Ndio.
Basi mara moja unaweza ukataja jina la huyo mpenzi wako ambaye uko kwenye mahusiano naye.
Hapana.
Hapana. Eh bana, mambo si mabaya sana, pengine ungekwenda kukumbusha mashabiki zako jina lako.
Oh, mimi naitwa Bade.
Naam.
Nimewaambia jina langu la sanaa ni Angel.
Angel. Eh bana, Angel nipo naye Malaika hapa kutoka katika kundi la VMC.
Yeah.
Sauti Yangu TV kukuletea makala ya Sauti ya Msanii. Nadhani kabisa unaisikia sauti yake Angel, sauti nyororo, sauti mafuta. Eh bana Angel, naona kabisa juu ya kichwa chako kuna kakitu fulani hivi ambako ni kama kagarama hivi hivi, umekanunua bei gani hapo? Na
Nimekanunua ni bei chini tu.
Bei chini. Na hivi tuseme tuongelee faida za sanaa za uigizaji. Hivi umeshawahi kupata faida gani kwenye kazi yako ya uigizaji?
Cha kwanza ni sifa, nimeshawahi kupata sifa.
Naam. Umeshawahi kupata sifa. Na mtu akisema msanii, msanii ni nani labda? Ya, msanii ni nani na msanii ni mtu aliyeje labda? Okay, basi mambo kama na hayo tuiachie hapo. Basi kuna tetesi ambazo ziliandikwa mtandaoni kwa msanii mmoja wa kike kutoka katika kundi la Watulize Power. Akasema kuwa wasanii, akaandika akasema kuwa wasanii wa VMC wa kike ni wasanii ambao hawawezi kumzidi yeye na ni wasanii ambao hawajui kuigiza. Yaani ni watu ambao wanafanya mambo ya matope. Wewe yule mwanadada haiza yule binti mwigizaji ambaye aliandika vile, unaweza ukamshauria nini na kumwambia neno gani?
Mimi naweza nikamwambia aache kudharau watu.
Naam.
Sababu hajanijua mimi vizuri.
Naam.
Na sijawahi kuigiza naye.
Naam.
Ndiyo.
Okay, tukirudi nyuma kidogo katika mwaka wa 2025, tuliona kulikuwa kuna uzinduzi wa filamu ambayo inaitwa Mother in Law, na filamu hiyo ilikuwa ni filamu kutoka kampuni ya Double Double Company, ikawashirikisha nini wasanii wa VMC. Wewe katika movie hiyo haiza season hiyo ya Mother in Law ulicheza kama nani mle ndani?
Kwenye ile season nilicheza kama rafiki yake na Prida.
Ulicheza kama rafiki yake na Prida. Na ni msanii yupi wa hapa nyumbani ambaye unapenda sana kazi zake?
Nampenda Moza.
Moza. Na ni kipi ambacho kinakuvutia kwa Moza mpaka ufikie kumpenda na ni mwigizaji kama wewe?
Yaani anajua kuigiza.
Aya, pengine ungetuambia staili zake zikoje mpaka ufikie unampenda?
Yaani kwa muonekano wake kwanza.
Naam.
Nampenda.
Naam.
Na uigizaji wake pia naupenda. Sababu ananivutia sana.
Yes, kabisa. Okay, tujirudishe nyuma kidogo tena. Kwa mfano katika nchi ya Kongo kulikuwa kuna mambo ambayo hayaendeki vizuri kabisa. Hali ya usalama wa nchi ulikuwa uko tete sana kabisa. Na baadhi ya hali kuwa tete, wasanii wengi kabisa walikimbia, wengine wakaondoka. Hivi na wewe kwa wale wasanii ambao walikwenda kukimbia vita za fujo za nchi ya Kongo, na wewe ulikuwemo ndani?
Ndio, nilikuwa ndani.
Na pengine ungeambia mashabiki zako wewe ulikuwa unajificha wapi na ulikuwa unakimbilia wapi kwenye wakati wa vita?
Mimi nilikuwa naenda Misisi.
Naam. Okay, badala ya hapo turudi nyuma tena kidogo. Director wenu Vaskati aliwahi kuandika kwenye Facebook akasema kuwa mwaka wa 2026 kila msanii wake atanunuliwa kwa $20. Hivi director wako Vaskati kwenye maswala hayo alikuwa yuko sahihi ama alikosea?
Mimi niliona alikuwa yuko sahihi kabisa.
Yuko sahihi.
Yeah.
Hivi wewe kabisa mtu yoyote haiza mtu msanii yoyote kutoka katika kundi nyingine tofauti na VMC akija, uko tayari kabisa halipe $20?
Ndio.
Alafu sasa kwa mfano akikulipa hizo $20 ukimchezea vibaya na akikwambia umrudishie pesa zake utakuwa tayari?
Hapana, siwezi kurudi.
Naam. Okay, basi pengine unaweza ukawa na neno la kuachia kwa mashabiki zako.
Neno la kuachia, nawapenda sana. Na waendelee kutufuatilia kila siku.
Naam.
Yeah.
Pengine ungekuwa na neno la shauri kwa wasanii ambao wanakuwa wanajimimi, yani wanajifanya kuwa heo wameshajua, japokuwa dunia ni tamba la mbovu.
Mimi ningewashauri tu.
Naam.
Waache bifu.
Naam.
Yaani wachukue tu kila kitu ni cha kawaida, sababu hii ni sinema na ni kazi nzuri sana.
Ebani, ndugu mpenzi mtazamaji, kilichokuwa na mwanzo ni lazima kiwe na mwisho wake. Ukitaka kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari dondoo kutoka Sauti Yangu TV. Tunafanya matangazo ya biashara, matangazo ya siasa pamoja na matangazo ya michezo. Alexander Jimel Baba Shadu, jina langu, asante.